Haya, tumerejea tena na kama nilivyokuambia tutazungumza hapa na Dr. Zarau Kibwe, mkurugenzi mtendaji mpya wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika, na tunazungumza pia na Balozi Noel Kaganda ambaye ni mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na huu imekuwa ni mwendelezo wa Tanzania kupata nafasi za kuongoza taasisi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, na hii imekuwa ni jambo la kihistoria. Tunakumbuka watu kama kina Dr. Salim Ahmed Salim ambao walishika nafasi kubwa ndani ya Umoja wa Mataifa, watu kama kina Dr. Asha Rose Mtengeti Migiro ambaye alikuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Profesa Tibaijuka ambaye alikuwa mkurugenzi wa shirika la makazi la Umoja wa Mataifa, tuna ambao pia wamechaguliwa hivi karibuni, Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni spika ama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, na Dr. Faustin Engelbert Ndugulile ambaye amechaguliwa hivi karibuni kuwa mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO kanda ya Afrika. Na siku chache zilizopita tumepata taarifa za kuchaguliwa kwa Dr. Zarau Kibwe ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika. Tunaye hapa na tutazungumza naye moja kwa moja akiwa nchini Marekani. Dr. Kibwe, karibu sana na habari za Marekani.
Asante sana na nashukuru sana kwa kunialika katika kipindi hichi mahususi kuwajuza Watanzania kwa nini tumefika hapa. Asante sana.
Naam, vile vile tunaye Balozi Noel Kaganda ambaye ni mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Balozi Kaganda, karibu sana. Bila shaka ulikuwepo kushuhudia ushindi huo.
Asante sana Goodluck, asante sana Azam TV kwa kutualika. Ni asubuhi ya Tanzania lakini ni usiku kwa hapa Marekani alipo Dr. Kibwe Washington DC, na mimi nipo Iowa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fursa hii adhimu kuungana nanyi asubuhi ya leo.
Labda kabla ya kumsikia Dr. Kibwe na kufahamu zaidi kuhusu rekodi zake, na unajua ni nafasi kubwa kuongoza Benki ya Dunia katika kanda namba 1 ya Afrika, ni nafasi kubwa kweli kweli. Lakini kwako kama mtu ambaye unasimamia katika eneo hili ndani ya wizara mashirika mbalimbali na uhusiano wetu na taasisi mbalimbali za kimataifa, unaweza kutueleza ni kitu gani hasa ambacho nafikiri tumewahi kuzungumza wakati ule alipoteuliwa Dr. Ndugulile, lakini unaweza ukatuambia tena ni kitu gani ambacho kinafanya Watanzania wapate nafasi hizi? Tumeona imekuwa ni jambo la kihistoria na imekuwa ni rahisi sana pale ambapo Watanzania wanahusishwa ama wanawania nafasi hizi wanakuwa wanapata ushindi.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo umeliuliza. Kwanza kwa ajili ya wanaofuatilia kipindi hiki niseme kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ndio wizara pekee ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye dhamana ya kusimamia mahusiano ama uhusiano baina ya Tanzania na nchi huru pamoja na Tanzania na taasisi za kimataifa zikiwemo taasisi za kifedha kama Benki ya Dunia na Mfuko wa Fedha wa Dunia ama International Monetary Fund IMF. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa Dr. Zarau Kibwe kupata nafasi hii ya mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kwa kanda ya Afrika akiziwakilisha nchi 22, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo. Kwa wizara sisi huu ni mwendelezo kama ulivyosema wewe mwenyewe, kwa sababu katika kipindi kifupi hiki, nasema kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia mwaka 2021 tumekuwa na Watanzania kadhaa ambao wameteuliwa ama wamechaguliwa kushika nafasi nyeti za uongozi kimataifa. Umemtaja Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliteuliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Lakini juzi juzi hapa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kwa kanda ya Afrika. Na sasa tunaye Dr. Zarau Kibwe ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji. Haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya, yanaenda sambamba na mikakati ambayo serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imeiweka kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanawania na kupata nafasi hizi nyeti za uongozi kimataifa, lakini pia yanaakisi taswira ya nchi, taswira chanya ya nchi ambayo kama mnavyofahamu Tanzania imeendelea kushamiri katika medani za kimataifa, zikichagizwa na uongozi mahiri na wa kupigiwa mfano wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sifa za Watanzania na vigezo walivyokuwa navyo wao wenyewe ndio hasa vinavyowasukuma kuweza kupata na kushika nafasi za uongozi kimataifa.
Sawa sawa. Labda kabla tujaendelea sasa tumsikilize Dr. Kibwe. Unajua baada ya kuona taarifa hiyo watu wamefurahi, lakini sambamba na kufurahi wamekuwa na shauku ya kujua Dr. Kibwe ni nani hasa, rekodi zake, amesoma wapi, kabla ya nafasi hii amekuwa akifanya kazi wapi, taaluma yake ni nini. Labda kwa muhtasari, Dr. Kibwe, unaweza ukatueleza wewe mwenyewe kuhusiana na hayo ili Watanzania waweze kufahamu kwa kina.
Asante Goodluck kwa nafasi na Azam Media kwa ujumla. Kwa majina kamili mimi naitwa Zarau Wendeline Kibwe. Ni mzaliwa wa Morogoro mjini, lakini nimepata makuzi yangu katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambako nilipata elimu ya shule ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Na baada ya kumaliza elimu ya sekondari kwa maana kidato cha kwanza mpaka cha nne, nilijiunga na shule ya serikali ya sekondari ya Garagosi ambayo ilikuwa mwaka 1998 mpaka mwaka 2000. Baada ya hapo nilirudi tena wilayani Mvomero ambapo nilifanya masomo yangu ya shahada ya uchumi katika chuo kikuu Mzumbe, na hiyo ilikuwa mwaka 2003 mpaka 2006. Na nilivyomaliza shahada yangu ya kwanza nilibahatika kupata kazi ya ukufunzi katika taasisi au chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambako kipo pale Kigamboni. Nilifundisha kwa muda nadhani wa mwaka mmoja. Baadaye nilihamia mamlaka ya mapato kama afisa msaidizi wa forodha, then chuo kikuu cha Dodoma na baadaye ofisi ya Rais tume ya mipango, kabla ya kwenda masomoni nchini Japani ambapo nilifanya shahada ya uzamili pamoja na uzamivu katika uchumi wa maendeleo katika taasisi ya kitaifa ya sera za umma ambayo inajulikana kama the National Graduate Institute for Policy Studies. Nilipomaliza masomo yangu nilirudi Tanzania na nikabahatika kupata tena kazi Benki ya Dunia ofisi ya Tanzania kama mchumi wa Tanzania. Hiyo ilikuwa mwaka 2016 mpaka 2017. Na 2017 nilihamia makao makuu ya Benki ya Dunia hapa Washington, nikiajiriwa kama mshauri katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa anayeshughulikia kanda namba 1 ya Afrika, na nilikaa hapo ofisini mpaka mwaka 2019 ambapo nilipandishwa daraja na kuwa mshauri mwandamizi katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji kanda namba 1 ya Afrika. Naomba niishie hapo kwa sasa, nadhani huo ni ufupi.
Naam. Naam.
Sawa sawa, Dokta. Toka mwaka 2006 ulivyohitimu hapo Mzumbe, sasa hivi tunazungumzia zaidi ya miaka 18.
Yes.
Umefanya kazi hapa nchini Tanzania na umeshiriki katika miradi tofauti tofauti kutoa ushauri, na hadi sasa unashiriki katika maeneo tofauti tofauti ya kutoa ushauri.
Yes.
Nafasi hii sasa ulioipata, tuambie ina maana gani katika safari yako ya eneo hili la uchumi?
Nadhani ni nafasi muhimu, kwa maana ya kwamba nina majukumu mawili ya msingi. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kutetea maslahi ya nchi tunazoziwakilisha katika bodi ya World Bank na taasisi zake, pamoja na kuwakilisha pia changamoto zozote ambazo nchi zetu zinapitia. Kikubwa zaidi nadhani ni vizuri tukafahamu pia kazi mojawapo ya mkurugenzi mtendaji ni kushawishi utungwaji wa sera za Benki ya Dunia pamoja na kumake sure kwamba taasisi za Benki ya Dunia zinaendeshwa vizuri na kwa maslahi ya wanachama, zikiwemo hizi nchi 22 ambazo mimi naenda kuziwakilisha kuanzia Novemba 1 kesho kutwa.
Sawa sawa. Tukirejea kwako Balozi, kwa upande wa wizara sasa, nafasi hii ambayo ameipata Dr. inakuwa ina tafsiri gani? Inatuweka eneo gani sisi wa Tanzania kwa upande wa uchumi huko kimataifa?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri ambalo umeliuliza. Nini tafsiri kwa wizara? Kwanza, hili ni jambo chanya sana. Ni jambo chanya kwa sababu kwa siku nyingi, kwa miaka mingi tumekuwa tukidai kuongezeka kwa uwakilishi wa nchi zetu za Afrika katika taasisi hizi za kimataifa nyingi ambazo ziliundwa au zilianzishwa kabla hatujapata uhuru, miaka ya 40 kwa mfano, kama ilivyo Benki ya Dunia au mfuko ule wa fedha wa dunia. Kwa hiyo tumekuwa tukidai nafasi za uwakilishi kupitia Watanzania na kupitia Waafrika kama Dr. Zarau Kibwe, tunaona kabisa kwamba tumeongeza idadi kwa nafasi hizo za uwakilishi, lakini pia kwa kufanya hivyo tumeongeza sauti kama alivyosema yeye mwenyewe, sauti katika mijadala, sauti katika utungaji wa sera, sauti katika kutetea maslahi ya nchi zetu za Afrika. Hilo la kwanza. La pili, tunaona kabisa kama wizara kwamba nafasi kama hii aliyoipata Dr. Zarau Kibwe ama walizozipata Watanzania wengine wanaoshika nafasi za uongozi kimataifa ni kushamiri kwa diplomasia ya Tanzania. Hiki ni kielelezo. Unasema ingekuwa sayansi tunasema litmus paper, yaani kile kipima kiashiria kwamba diplomasia yetu na ushawishi wetu kama nchi unaendelea kukua ni kupitia nafasi kama hizi, kwa sababu Dr. Zarau Kibwe alipigiwa kura na nchi 22, na kura zile za nchi 22 hizi za Afrika ni kielelezo kwamba Tanzania bado inaheshimika, Tanzania bado ina ushawishi. Kwa hiyo kwa wizara huo ni mrejesho chanya kabisa. Lakini ya tatu ni uthibitisho kwamba tunao Watanzania wenye sifa na vigezo, wenye weledi na umahiri wa kushika nafasi hizi za kimataifa. Dr. Zarau ametuambia hapa historia yake kwa ufupi, lakini historia yake hiyo kwa ufupi imeonyesha pasipo shaka yoyote kwamba aliandaliwa. Elimu yetu nchini, elimu bora sana, ilimuandaa. Kazi alizoshika, weledi aliojengewa ulimwandaa kuja kushika dhamana kubwa ambayo imeishika sasa hivi. Kwa hiyo ni safari, na sio kwamba ni tukio moja linatokea tu mtu ameshika nafasi hizi, ni safari. Na ukija kuangalia Watanzania wote walioshika nafasi hizi, sio kwamba walishika kwa upendeleo, sio kwamba walishika kwa bahati mbaya, lakini walishika ni kwa sababu waliandaliwa na kutokana na mikakati ya serikali, lakini taswira nzuri na uongozi mahiri ambao unaenda sambamba kwenda kuchangia ili waweze kupata nafasi hizi. Asante sana.
Naam, balozi. Sasa kwako Dr. Kibwe, baada ya kupata nafasi hiyo, maanake ni kwamba Watanzania wanasubiri kwa hamu kuona sasa namna ambavyo wananufaika na mtoto wao, kaka yao, baba yao kuwa katika nafasi hiyo. Sasa hebu tuambie, tutapata zile fedha? Tunafahamu kwamba Benki ya Dunia ni wadau muhimu sana wa maendeleo hapa nchini. Tutakuwa katika nafasi ya kupata fedha zaidi kwenye miradi au ndio tutakuwa hatuna nafasi ya kupata zaidi kwa kigezo kwamba utaonekana unatupendelea?
Asante sana Goodluck. Nadhani ni vizuri nikaweka record straight. Tanzania kama mnufaikaji wa Benki ya Dunia nadhani imekuwa ikifanya vizuri na nadhani tutaendelea hapo ambapo tumeanza, kwa sababu niseme tu baada ya Mheshimiwa Rais kuingia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia, ni kwamba portfolio ya World Bank Tanzania ni almost imedouble, kwa sababu by the time anaingia Benki ya Dunia ilikuwa ina support Tanzania kwa miradi ya thamani ya dola bilioni 5. Lakini hivi tunavyozungumza leo ni kwamba Tanzania ina portfolio ya dola bilioni 10.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama alivyosema Mheshimiwa Balozi Kaganda kwamba diplomasia ya uchumi inafanya kazi, na uwepo wangu mimi hapa manake tunapata channel ya uwasilishaji wa maombi yetu moja kwa moja katika Benki ya Dunia, na hivyo tutarajie makubwa katika support ya World Bank kwa Tanzania.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Naona wenzangu Goodluck aliingiwa na hofu kidogo kwamba huenda
Sio
anapendelea nchi yake.
Dokta asije akaogopa kuonekana kwamba anapendelea afu ndio ikawa.
Sawa sawa. Tukirejea kwako Balozi, tueleze Tanzania kama nchi nyingine za Afrika tunahitaji nini zaidi kutoka Benki hii ya Dunia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa Benki ya Dunia ni taasisi nyeti katika masuala ya fedha. Tunahitaji nchi yetu na pamoja na nchi nyingine za Afrika tunahitaji sera bora, sera madhubuti, sera zinazozingatia mahitaji yetu, sera za Benki ya Dunia zinazojali maslahi yetu, na tunataka tuione benki hii ambayo inatoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikichangia ama ikitoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ile ambayo kwetu sisi itasukuma mbele maendeleo yetu kwa kasi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu nchi zetu zina chumi zinazokuwa kwa spidi ndogo, na hii inatokana na sababu za kihistoria mara nyingi, na kwa sababu ya uchanga wa nchi zetu, kwa sababu nchi zetu nyingi hazina hata miaka 100 ukilinganisha na nchi nyingi kubwa zilizoendelea ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Tunahitaji Benki ya Dunia iwe mshirika kwenda na sisi kusukuma mbele maendeleo yetu. Kwa hiyo sekta kwa mfano ya miundombinu ni sekta ambayo inawezesha ukuaji wa sekta nyingine katika uchumi. Sasa tukiwekeza kwenye miradi kama ya reli kwa mfano, ujenzi wa reli, tunaharakisha maendeleo yetu kwa sababu tutakuza sekta ya kilimo, ule mnyororo wa thamani wote sekta ya kilimo, tutawezesha bidhaa kutoka maeneo ambayo yasingefikiwa, tutawezesha watu wetu kushiriki katika biashara, uchumi unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo matarajio yetu kwa Benki ya Dunia sio kuwa mshirika ambaye anatushika kupunguza spidi yetu, bali awe mshirika ambaye anaenda na sisi kwa kasi kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ya maendeleo tuliyojiwekea kupitia mipango ile ya muda mfupi miaka 5, lakini pia dira ya maendeleo ambayo tunaenda kuhitimisha ya 2025 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaenda kuanza dira mpya ya maendeleo hadi kufikia mwaka 2050. Hadi sasa niseme kwamba Benki ya Dunia imekuwa mshirika mzuri, inaenda sambamba na sisi, inazingatia maslahi yetu, na hivi karibuni tunaenda kufanya mkutano mkubwa sana tarehe 27 na 28 mwezi Januari mwaka 2025 tunaenda kufanya mkutano mkubwa sana wa Afrika ambao utaenda kuchagiza masuala ya nishati na lengo la kufikisha nishati safi kwa wananchi takriban milioni 300 wa Afrika, wakiwemo wananchi wa Tanzania. Kupitia uwekezaji huo, unaona kwamba tutapiga hatua kubwa kwenye maendeleo, kwa sababu nishati ya umeme ni muhimu kwa ajili ya kufanikisha masuala mengi viwandani, lakini pia masuala ya kidijitali ambayo yanahusisha vijana wengi sana wa Kitanzania, na huko ndiko tunakotaka kwenda, huko kwenye dunia hii ijayo.
Ndio.
Asante sana.
Balozi, sasa kabla tujamaliza natamani sana tumsikie Dr. Kibwe. Unajua hili ni jambo ambalo linaweza likaonekana la kawaida, lakini kwa ndoto za watu wenye umri mdogo Tanzania, na tunafahamu kwamba Tanzania ni taifa la vijana wengi, na hawa vijana wanakuwa wanapambania ndoto zao, wengine wakiona Watanzania wenzao wanafika katika hatua kubwa kiasi hiki, na wenyewe wanaona wanatamani kuambiwa kitu kutoka kwa hawa watu, pengine wanakosa nafasi ya kukutana nao, lakini katika vipindi kama hivi tunavyowakutanisha nao inakuwa ni jambo, ni fursa ya wao kusikia kitu gani kinahitajika ili kufikia ndoto kubwa kiasi hiki. Na ni wazi kwamba Dr. Kibwe umeingia katika rekodi ya kipekee Rekodi ambayo pia imekuwepo huko nyuma kwa Watanzania ambao tumewataja, lakini ukiambiwa uzungumze na kijana wa Kitanzania, tena hasa yule ambaye anatoka katika mazingira ambayo sio mazuri sana, tunasema humble background, unamwambia nini? Ni kitu gani ambacho anahitaji kuwa nacho ili kufikia ndoto zake na kufikia nafasi kubwa za kimataifa kiasi hiki?
Asante sana Goodluck. Kwanza lazima niwaambie vijana Tanzania, hasa wale ambao wanatoka kwenye humble background ambayo mimi binafsi pia nashare nayo, kwa sababu mimi nilizaliwa kwenye familia ya kawaida kabisa na nimesoma shule za serikali tangu shule ya msingi mpaka chuo kikuu Mzumbe. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa zaidi ni thubutu na kuwa na nidhamu ya kazi na kile unachokipenda. Hivyo ndio vitu vya msingi sana unatakiwa kuzingatia. Mazingira uliyokulia yasiwe kikwazo cha wewe kutotimiza ndoto zako. Endelea kuthubutu, endelea kukazania ndoto zako. Naamini moja unaweza ukafikia level ambazo labda unatamani kama hizi za kwangu, kwa sababu mimi binafsi sikujua ningefika hapa, lakini kwa juhudi, maarifa pamoja na guidance ya wakuu pamoja na support ya serikali nimeweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo nadhani uthubutu na nidhamu katika unachokifanya ndio vitu ambavyo vitakupeleka mbele.
Naam. Na tunafurahi sana kufahamu hilo Dokta.
Asante.
Inawezekana watu wengine walivyoona taarifa za kuchaguliwa kwako kwenye mitandao, labda walifikiri labda Dr. Kibwe atakuwa ni mtu ambaye labda amesoma shule kubwa labda nje ya nchi, vyuo vikuu kama Harvard, kumbe ni katika shule hizi hizi na vyuo hivi ambavyo tunasoma sisi wengine.
Kabisa kabisa, Goodluck. Na actually hata shahada zangu tatu ambazo nimezipata kutoka Japan zote nilipata kwa ufadhili wa serikali ya Japan pamoja na chuo ambacho ninaenda kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana.
Naam, tunashukuru sana na tumalizie na Dr. Kaganda. Dr. Balozi Kaganda, ulizungumza pale kwamba haya mambo ni maandalizi, hivi vitu vinaandaliwa, na kwa sababu tumetaja watu ambao katika historia ya nchi yetu wametutoa kimasomaso kwenye nafasi kubwa za kimataifa, kina Dr. Migiro, kina Profesa Tibaijuka, kina Gertrude Mongella, sasa hivi tuna Dr. Tulia Ackson, tuliwahi kuwa na Dr. Salim Ahmed, Dr. Ndugulile, sasa hivi tuna Dr. Kibwe. Tunakuwa na mpango gani sasa wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza watu mahiri, hasa generation zinazokuja, kuona kwamba nafasi hizi kubwa na nyingine kubwa zaidi tunaendelea kuzipata Watanzania?
Asante sana Goodluck. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tupo katika hatua sasa hivi almost za mwisho za kuandaa maboresho ya sera ya mambo ya nje, maboresho ya ile sera yetu ya 2001. Na miongoni mwa mikakati ya sera hii ni kutafuta fursa hizi za sio ajira peke yake, lakini nafasi za uongozi kimataifa. Lakini sisi tunaweka mazingira wezeshi kama serikali na tuko tayari kuwaunga mkono Watanzania wanajitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi hizi, lakini Watanzania wanapaswa kujitokeza. Watanzania wanapaswa kufahamu kwamba ili kuweza kufikia nafasi za juu katika taasisi za kimataifa ni mchakato, sio swala la mara moja, sababu kuna haiba na tabia kwamba umeamka leo, kesho uwe na mafanikio. Sasa subra, lakini pia kuwa na ndoto na kuzifukuzia ndoto zako ukiwa na nidhamu kama alivyosema Dr. Kibwe ni muhimu sana. Watanzania wajitokeze. Watanzania wenye sifa na vigezo watakutana na mikakati ya serikali ya kuwaunga mkono, na serikali inaunga mkono. Mfano ni Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Ushawishi, nguvu ya serikali ilikuwa nyuma yake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa nyuma yake, na ndio maana ushindi wa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile ulikuwa wa uhakika, Kwa sababu tulikuwa tumeenda tukienda tunajua kabisa tunaenda kushinda. Kwa hiyo lazima kuwepo na muunganiko wa hayo maswala ambayo nimeyataja matatu. Kwanza, serikali ina sera, ina mikakati. Lakini pili, Watanzania wajitokeze, Watanzania wenye sifa na vigezo ili kuwania nafasi hiyo. Na kwa sababu ya taswira chanya ya nchi, uongozi mahiri wa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiyaleta haya pamoja yote, basi tutafanikiwa katika kufikia nafasi za uongozi, lakini kuingiza Watanzania wengi zaidi katika ajira za kimataifa, ambapo baada ya miaka 10, baada ya miaka 15, baada ya miaka 20 utakuta kwamba kwenye safu ya uongozi tunao Watanzania wa kutosha. Kwa sasa fanya vizuri, lakini kwa mkakati huu nilioutaja ambao unaenda na maboresho haya ya sera ya mambo ya nje, tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Naam, Balozi Kaganda nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kuzungumza nasi, lakini pia Dr. Kibwe pia nakushukuru, nawashukuru nyote, niwatakie usiku mwema hapo. Niwache pia sasa mkapumzike. Asanteni kwa kuzungumza nasi licha ya kwamba hapo muda umeenda, lakini mmetupa nafasi ya kuzungumza na Watanzania. Asanteni sana.
Asante sana, good luck. Asante sana.
Shukran sana, asante sana, good luck, na asante Azam TV.
Na Dr. Kibwe nakutakia kila laheri katika majukumu yako mapya. I wish you good luck.
Thank you. Asante sana.
Asante, asante sana. Naam, ni Dr. Zarau Kibwe huyo ambaye amechaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika, na vile vile tulikuwa yeye Dr. Zarau tumezungumza naye akiwa Washington DC, na Balozi Noel Kaganda yeye ni mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki akiwa Iowa kule Marekani. Na tunakamilisha hivyo.